Kati Diamond Platnumz alituonyesha namna ameimba live ngoma yake ya Inama iliyotoka miaka 6 iliyopita akiwa na Fally Ipupa, moja kati ya ngoma zake zenye watazamaji wengi, views zaidi ya milioni 164 kule YouTube. Akapiga ile verse ya Fally Ipupa pale, akachanganya na ngoma ya Abdul Misambano, nazungumzia Asu, moja pia kati ya ngoma ambazo anazipenda. Na mwisho wa siku ile live alivyoipiga imeleta mjadala kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakijiuliza bana, hii live kweli kweli ama kuna auto tunes huko ndani? Na mwisho wa siku mambo tofauti tofauti yameibuka, na ndio kitu ambacho tutazungumza kwa siku ya leo. Lakini pia kwa upande mwingine amehusishwa Alikiba kwa sababu tunafahamu namna ambavyo akitajwa Diamond Platnumz kutokana na ushindani wao kwenye soko la ndani, anatajwa Alikiba kwamba na yeye inawezekana Diamond Platnumz anatuprove kwamba yeye ana uwezo wa kufanya zaidi ya kile, which wengine wanasema si kila kitu ambacho anakifanya Diamond anakifanya kwa ajili ya Alikiba, lakini wengine wanazizungumzia pia live ambazo ameshawahi kuzifanya Alikiba, King Kiba. Kwa hiyo tutazungumza hilo kwenye upande wa recap, lakini pia tutaenda mpaka Rwanda. Miss Rwanda bana ametuonyesha jumba lake. Watu wanauliza vipi, anafanya shughuli gani nyingine, mbona jumba hatari sana. So tutazungumza pia kwa undani, lakini pia nikukumbushe tuko timu nzima hapa recap. Mimi naitwa Sadi TZ, hapa yuko Esco Donald Mwamba, pale yuko Jacob Janman. Lakini lazima tukujuze taarifa nzuri kuhusiana na tuzo za Akoya Awards mwaka huu 2026 zinafanyika Juni 12. Ni wewe tu kuhakikisha unaenda kuchukua ama unaenda kubook tiketi yako mapema kabisa. Tukio litafanyika pale Superdome Masaki, na hii ni maalum kabisa kwa ajili ya watu wanaojihusisha na biashara kwa sababu tuzo hizi zinahusiana na mashirika. Kwa ni tuzo kwa ajili ya mashirika, namna ambavyo wanafanya shughuli zao, makampuni mbalimbali, na ukienda kule utakutana na wale wawekezaji, wafanya maamuzi, lakini pia hii itakuwa ni nafasi yako ya wewe kuconnect na wengine na wengine na wengine na wengine, na mwisho wa siku unakuwa, kwa sababu kitu cha msingi ni channel. Hii ni kutambua kile ambacho wanakifanya makampuni makubwa. Kwa hiyo tarehe 12 Juni Superdome Masaki pale ni kwa ajili yako, kwa ajili ya tuzo za Akoya Awards. Mambo vipi wazee?
Ah, kama kawa.
Fresh kama peppermint.
Kama pipia.
Pepe nani? Pepe ya nani yule?
Pipi Jojo.
Noma sana.
Kama Pipi Jojo.
Yeah. Sawa sawa.
Noma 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 sana.
Msanii mpya wa Nandy.
Hivi anaendeleaje yule msanii?
Muulize mshikaji hapa.
Hivi semesha chia ngoma mpya tangu ajiunge
Eti vipi Pipi
Yeah,
kwenye kampuni.
Jojo vipi?
unajua alivyo Pipi Jojo alivyotambulishwa tu aliachia ngoma mpya.
Sema kuna namna hizi labels zinabidi zianze kuangalia strategies za kuwapusha wasanii wao.
Yaani hakukaa muda mrefu.
Mnaona kuna wimbi kubwa sana la kuegemea kwa brand ya jina na si upande wa promotion. Sioni nguvu sasa hivi ikiwekwa sana kwenye promotion, hasa wasanii ambao wapo chini ya hizi labels zenye majina makubwa. That's a problem, yeah.
Ayo shida sana hiyo. Yaani
Sasa hivi hata kama una kazi nzuri lazima uifanyie promotion.
Promo mzee, promo. Ana ngoma yake ina siku 13 tangu imetoka, siachiki. Maana alivyotambulishwa tu leo, kesho likatoka dude. Ipo trending nafasi ya 18. Hata ilivyotoka ile panda panda, so imeshuka, na ukiangalia kiwanda kimechangamka kweli kweli. Na naamini kwa namna unajua Nandy aliweza kumtengeneza Yami ndani ya muda mfupi. Yami ameingia kwenye listi ya wasanii wa kike Tanzania wenye watazamaji wengi YouTube, Boomplay ndani ya muda mfupi. Sasa awekeza zaidi kwenye promotion, tumuone Pipi Jojo akivuka hata zile level za nani, za Yami. Naamini
hivi usiniambie tulimjua kupitia ile Amanda challenge.
yeah, alikuwa anaitwa Glad TZ.
Ndio huyo eh?
Kwa sasa hivi alivyoenda kwa Chief Goodlove, Pipi Jojo amekuja kwa Nandy, ameona sio kesi, atubadilishi jina. Pipi Jojo anaenda nalo hivyo hivyo.
Asante. Yeah.
Wenyewe watu wanasema pale amekaa kama Nandy, unajua
Unajua kuna lebo waga wakikutoa wakakupatia jina. Mfano kama kwa Chief Goodlove alikuwa anatumia Pipi Jojo.
Pipi Jojo.
Kama akiachana nao unajua waga wanaweza wakakubania hata kutumia jina. Wengine wanabadilisha. Unakumbuka kama Kiss Daniel.
Yeah.
Zamani alikuwa anaitwa Kiss.
Kiss Daniel. Kiss. Jamaa akaona so asema akaona sio kweli hii Kiss hii, kwa sababu nataka kama nipotee nibadilike, mimi naichapa Kiss.
Yeah. Akaliminya kidogo. Sasa wazee kuna Pipi Jojo na Pipi Tida. Unajua Pipi Tida?
Pipitida, Pipitida.
Au zijifanye. Hatari hatari hatari.
Unajua ajifanya mtu mwema.
Unamjua vizuri. Eti haumjui Pipi Tida?
Anyway, sawa. Pipi Tida.
Pipitida.
Haumjui Pipi Tida?
Ndio nitamfuatilia.
Ngoja, ngoja, endelea, endelea.
Unajua nimewaza kwa mfano kama Chief Goodlove angesema kwamba Pipi Jojo asitumie hilo jina lake kwenye kuibadilisha, labda angerudi Glad TZ.
Endelea na mambo ya muhimu.
Pipitida ni msanii?
Hey, acha mambo hayo.
Umjui?
Dhambi ndogo ndogo kama hizi tunashindwa kufahamu.
Au unamjua?
Kumbe dhambi tena? Ah, basi sitaki kumjua.
Endelea, endelea nimuoneshe hizo mambo, ngoja.
Au hutaki kumjua?
Kumbe ni dhambi tena?
No.
Endelea, namtafuta, nitamwangalia.
Noma sana. E bana, tuko hapa kwenye live ambayo amefanya Diamond Platnumz, alikuwa na test mitambo yake pale, mambo yamekuwa ni mengi sana. Before hatujaenda mbali zaidi, tuzungumzie kile ambacho amekifanya.
Ah, huyu ndio
Umekipokeaje?
Unamjua?
Pipitida.
Si unamjua?
No, simjui, ndo naangalia mambo yake.
Haumjui? Nitakutumia linki
Ah, kumbe ndo huyu.
Umekutana na video zake lakini.
Ah, hebu endelea.
Noma sana. So tuanzie kwanza kwenye ile live, namna ambavyo ameichapa Diamond Platnumz.
Ah, noma sana. Ndio maana baada tu ya kuweka, of course ile ni moja ya promo ya show yake. Ni retro, ni retro, eh?
Mwanza, eh? Si ndio?
Mwanza retro.
Retro. Ehe. Alitangaza pia kipindi anafanya interview yake ya kwanza pale Wasafi FM. Alisema atakuwa na show kutembea mikoani. So ile live session ilikuwa ni miongoni mwa au ni sehemu ya kupromote show yake. Ni kali sana, na ndio maana watu wengi wameshare.
Ndio.
Nimeona baadhi ya rafiki zangu wakiweka status, watu wakiipenda, kila mtu akicomment.
Ndio.
Ni nzuri. Umeona, ukisikiliza unafurahi, lakini mengi yakuja kuibuka baada ya ile video kuwa imeenda viral. So kwa ulivyoniuliza nijibu according to swali lako.
Yeah.
Noma sana, nzuri, ukisikia unaenjoy.
Yeah. Yeah, tu.
Kilicho unajua kingine ambacho kiliweza kuwavutia ama kimewavutia watu wengi sana sio kuimba part yake, lakini ni ile part ya Fally Ipupa ambayo ni ya Kifaransa.
Yeah.
Unajua kuna wasanii ambao unaweza ukamshirikisha kwenye kazi yako ikawa ngumu kwa kile ambacho kakiimba kulingana na lugha husika ambayo
Hivi kapatia?
Na lugha.
Maana mimi sio mjuzi wa hiyo lugha.
kaitumia. Yeah, kwa asilimia kubwa mi naona kaipatia. Sijajua kama atakuwa amekosea kwa sababu
Amepatia, unajua kuna mtu akifanya verse kwako, yani ile iko kwenye maisha yako.
yeah,
Na ukiangalia ni ngoma ya Diamond pia ambazo ukiacha ile ambayo amefanya na Innoss'B, Yope, hii ina namba nyingi.
Yope. Inama ina namba nyingi sana.
yeah.
Wando imekuwa namba nyingi zaidi milioni 200, lakini kuna hiyo Yope alafu kuna hii sasa.
Inama, yeah.
Kwa hiyo ni ngoma ambazo kwake zina alama kubwa.
Alafu mimi ambacho waga namshangaa Diamond. Unajua mimi huwa nafahamu ama ambacho huwa naona. Ukiona kuna mapokezi kwenye sehemu fulani ambao uwaga ukiachia madude unaona haya yanaondoka. Inabidi uwe unawakumbushia watu hata mara moja moja. Lakini angalia kuna Inama, si ndio?
Mabolingo ya.
Kuna hiyo Yope remix ambayo kashirikishwa. Kuna ile nyingine ambayo inaitwa ni Wandewa, Achi.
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 Achi, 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 achi.
Lakini angalia interview baada ya hizo kazi kutoka na sasa hivi, yani ikakomaa sana kwenye mapiano na nini, lakini I wish ama I feel like kulikuwa kuna umuhimu walikuwa mara moja moja anatupa hizo kwa sababu mapokezi yake obvious huwa ni makubwa,
Wakupiga kama hizo za Kongo tena.
Watu wanazipenda.
makubwa sana. Yani makubwa, yeah, zinatembea sana.
Oh yeah. Sasa tumezungumzia hapa kwenye hiyo live ambayo ameifanya Diamond, si ndio? Kwako umeisifia. Mimi by the way pia nimefurahishwa nayo, nimeona ukuaji mkubwa wa Diamond kwenye live tofauti na nilivyomzoea. Lakini kuna kitu kinazungumza kuhusiana na Auto-Tunes, kwamba yule si yeye, ni Auto-Tunes. Mimi kwangu Auto-Tunes kwenye muziki ama kwenye live, mimi kwangu si dhambi. Nimeona pia wasanii tofauti tofauti wakifanya, kwa sababu ile ni teknolojia ya kutengeneza, ya kurekebisha sauti ikae kwenye key, si ndio? Na inakuwa ni muda ule ule pale.
Ah, kwa hiyo unapata msaada kupitia mitambo.
Yeah, yani iko hivi, tukizungumzia Auto-Tunes ni teknolojia
Ndio maana yake. Eh?
Ndio.
ya kurekebisha sauti,
Yani auto-tunes means ni part ya sound effects.
yes, ambayo lakini inakuwa tukisema kwenye live sasa pale inafanyika ni ile real time pale pale, sio tena ile kama ya studio umerekodi wa kueditia huko, ni pale pale ambavyo unafanya. Na kuna ambao wanapenda iwekwe kwa level ya juu na kuna ambao wanapenda iwekwe kwa level ya chini aisikike vizuri na nini kuondoa, na kuna wengine wanataka iweke hivyo, umeona. Lakini si kwamba Auto-Tunes inamfanya msanii ambaye hajui kuimba aimbe vizuri, na ndio maana bado anafanya nini? Mazoezi. Kama hautaweza, kama hautakuwa mwimbaji mzuri, hata ukitumia Auto-Tunes bado utakuwa mbaya tu.
Sema inakusaidia. Kabla sijaongea, kuna mtu anajiuliza, inakuwaje, labda kuna kifaa kipo, kuna kompyuta ama kuna speaker ambayo inafanya hiyo. Kidogo kwa dakika kadhaa, dakika moja watu waelewe.
Ni setting tu ambazo zinakuwa kwa mfano tukizungumza msanii ambaye tunasema anafanya anarekodi live, not anarekodi studio inaeditiwa na nini. Hasa ile teknolojia ndo ambayo inafanyika hapa. Sasa sana sasa hivi kuna Suno Music. Mtu anaweza akaimbia huko vichakani makelele akaipa Suno, tuseme ni maendeleo ya teknolojia. Hii ilikuja baada ya kipindi cha nyuma. Watu kuwa wanaimba live afu kuna labda kuna changamoto fulani na nini na nini, ili upate sauti nzuri, kwa sababu hii sio kwamba inaenda kuharibu labda kufanya uwe noma zaidi. Ni setting tu ambazo zinafanyika. So unavyoimba inaenda moja kwa moja, ni setting ya mic yako, manini, ma sound engine.
Wale masound engineer wanakuwa pale wanaweka sawa.
Yeah.
Sasa mimi ambacho nataka niongee kidogo.
Lakini ile kumbuka pia ni rehearsal, so sidhani kama eti kuwa kuna sound engineers na nini.
Yeah. Yeah, ile ya Diamond.
Endelea kwanza Esco.
Kwa hiyo lakini waliseti hiyo auto-tune ilikuwepo.
Yeah, sasa unajua ile video ukitazama video yenyewe kwanza imefanyiwa color grading, means ni kabla ya kuwa posted kuna baadhi ya vitu imeweza kuguswa, yani niseme ukisikiza vizuri ile sauti, namna ambavyo ana project sawa, hausikii mihemo.
Imeguswa kidogo.
Means kuna, yani ni kwamba like kuna effects ambazo zimeweza kuongezwa ili kuwa clean, yeah.
Kushaguswa tayari.
Yani it's like kuna in short imeongezwa ladha. Unajua like ukiperform live kitu kakiachia hivyo hivyo kuna tofauti na hii ambayo ukisikia.
Yeah. Yes.
I mean vyombo vinavyosikika na sauti ambavyo unaisikia unaona kabisa like kuna kitu kimeweza kufanywa, yeah.
So hapo kwenye kuongeza ladha ambapo anasema Jacob, ndiko ambapo nafikiri pia kumeibua
Kwa sababu
Maswali na sintofahamu.
mjadala.
Yeah.
huwezi ukaimba kama robot, yani wewe uhemi.
Kumeibua mjadala kwa sababu gani? Baada ya video hilo ukipitia comments pale watu kaanza kumuona noma nini, wanamuingiza pia na Alikiba na vitu kama hivyo.
Na Alikiba.
So ile kidogo ikaibua mjadala. Sasa watu wakasema mara nyingi hata sisi tunavyojua live, ili kweli useme huyu jamani noma, unapaswa umuone akiwa noma bila kuwa na msaada wa kifaa chochote.
Hicho ni kitu cha kwanza. Yani talanta huwa zinazidiana.
Yani kwamba kuna mtu anaimba bila hata hiyo autotune, lakini ndio maana watu wanasema pana bwana, unaona hapa kuna kitu kimefanyika.
Kuna mtu na ana sound noma. Kimefanyika.
Ndio maana Jacob anasema kwamba hata mihemo usikii, kwa hiyo ina maana ile imesha Sasa kama hivi nina swali moja labda, kwa mfano tunataka tujue nani ni noma kwenye live, nani ni noma labda shindano la kuimba live.
Yeah. Shaguswa.
Siamini kama wanaweza kutumia autotune ili kumpata mtu noma kwa live. Lazima ile kama kina Barnaba, kina Lino wakati huo wanapiga live kabisa bila autotune bila nini.
Na ndo maana
Ndio hapo tunakupima sasa wewe ni noma katika live.
ngoja na Giant pia nimeona anataka kuliongezea, ila mimi nasema hivi kwenye live, si ndio? Si dhambi kutumia autotune, si ndio? Lakini uwezo watu wanazidiana, na ndio maana sasa hivi tukimchukua Ruby, ukimpa hata mic uliokuwa unaongelea nayo, hata tumpe hii ya kwetu, akichapa hapa live yake inakuwa noma, si ndio?
Yeah.
Mpe Barnaba, mpe Banana Zorro, mpe nani, mpe mtu gani mwingine, Barnaba, Banana Zorro, Ruby, mpe Lady Jaydee, umeona eh? Mpe Mbosso, mpe Alikiba, wana style yao, yani unaiona ile ya kwao, si ndio? Lakini kuna mtu pia akiimba anakuwa na utofauti kidogo na yeye jinsi alivyo, labda anavyosikika kwenye uimbaji wake, si ndio? Hasa ndo akichukua kwa mfano, tuchukulia hata Burna Boy. Burna Boy anatumia autotunes mara kibao, mimi huwa nasikia hivyo, sijui kama wenzangu mnasikia. Davido anatumia, lakini ukimsikiliza Davido ambavyo anaimba, ukiniambia Davido akiacha kufanya mazoezi atakuwa vile au Burna Boy hawezi kuwa vile. Lakini sasa kwenye kuimba live kuna zidia, ndio wengine wamebarikiwa, hata usipomwekea autotune mnafanyaje? Mna enjoy. Tumeshaona waimbaji wa nyimbo za injili wengi kibao.
Kwa hiyo Simba hajabarikiwa kwenye live.
Okay.
No. Sasa ndo nakwambiaje, mtu anaweza kubarikiwa live, yani kuna watu wanamzidi
Uwezo wake yani bila uwezo wake bila autotune, uwezo wake unaonaje?
uwezo wake. Ni live ya sio live noma, tunaelewa, yani live ya kawaida.
Wa kawaida yani.
Na sasa wewe usinitafute ubaya, yani
Sio mkali yani.
Usiogope, usiogope,
hivi
Usiogope.
usiogope.
siogopi. Diamond Platnumz kwenye kuimba live hayuko kwenye level za juu kama vile ambavyo ataweza kuimba live labda Barnaba, Banana Zorro, ataweza kuimba live labda Ruby, sijui umeelewa.
Sema ni msanii wa studio.
Na game yetu ndo wamejaa wengi, wengi hawana uwezo mkubwa kuimba live, tunao wachache, ndio maana tunawezaga kufanyaje kuwahesabu.
Hata Mario pia live hawezi.
Hawezi.
Yaani huwezi kumuenjoy hata kidogo akiimba live.
Ehe.
Kwa wasanii ambao tumewataja kama mifano like Mbosso, Barnaba na au wengine, yeah,
Kina Ruby.
Kina Ruby.
inaonyesha wazi kwamba ni namna gani ambavyo ni wanoma. Na waga tunasema siku zote kwenye muziki, kutengeneza muziki ni rahisi, lakini kuwasilisha muziki sio kila mtu anaweza, hasa kwa kutoa kitu kwamba unakifanyia live hapa, yani kwamba vyombo vinapigwa na wewe unaitoa sauti kuendana na kile ambacho umeingia studio. Na ndio maana ukisoma profile za mastaa wengi wa wenzetu, yani kwa Marekani, unakuta wanasema kwamba ni producer pia songwriter, music performer.
Unaona? Lakini recording artist alafu and music performer.
Performer.
Noma.
Recording artist ni msanii ambaye ana uwezo wa kuingia studio akatoa kazi ambazo tumezoea kuzipata, tuna stream, tunafanyaje, si ndio? Lakini pia ni music performer, ni mtu ambaye ana uwezo wa kutumbuiza kile ambacho anaingia studio kukitayarisha. Sasa ni kwa nini labda kwa sasa hivi hii kitu imeweza kutengeneza tension, like kuzungumziwa? Cha kwanza ni kipande ambacho jamaa anafanya zake rehearsal, ameamua kukishare, akaamua kutengeneza tension. Kimekuwa posted kwa nchini Nigeria, nimeona tu yule mshikaji wake ambaye anaishi Uingereza yule Adesope, nimeona baadhi ya TVs kubwa stations, zile pages zao wameposti na nini, kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri, ni kizuri, ni kwanza ni uwezo wa mtu ambaye anaimba na namna na kile ambacho anakiimba, kwa sababu ametumia lugha ya Kiswahili mule ndani kidogo sana, si ndio?
Kwenye asu, kwenye ngoma ya Abdul Misambano.
Kachanganya lugha, kachanganya lugha, lakini angalia namna ambavyo kaweza kupita kwa mtu yoyote ambaye hata kama hajui kile ambacho anakiimba kinavutia, si ndio?
Hata inama yenyewe ni neno la Kiswahili lakini linajirudia, ni neno simple.
Yeah. You see that. Sasa ni jambo zuri, na siku zote Diamond ni Diamond. Just imagine ka kitu kadogo kama tunakaa mpaka hapo tumezungumzia kutolea maelezo na nini, si
Yaani
No sana.
ndio?
kafanikiwa kwenye promo ya show yake.
Yeah, kaweza kuwin, ka win pakubwa sana.
Yaani nilijua kabisa nikitoa hii naipeleka show yangu.
Yeah, sasa mimi ambacho nilikuwa nataka kusema, watu wanapaswa wafahamu ya kwamba muziki, kuwa na uwezo kuimba, kuwa na uwezo kutoa hit, unabebwa na vyombo. Unakumbuka Kenya hivi majuzi walisema kwamba ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi, ile show ambayo alipiga Burna Boy nchini Kenya alipaswa kutumbuiza Chris Brown, lakini akakataa.
Yeah.
Baada ya wao jamaa kumbuka, akasema kwamba standard ya kile ambacho anakihitaji hawataweza kukifanyaje, kukifikia, lakini ndio standard ambayo kwa South Africa iliwezekana. Unaona? Sasa ni kwa nini wasanii wenzetu huwa wakitumbuiza kwenye tours, kwenye stadiums, kwenye tuseme hizi sehemu maalum kama za nini, Grammy labda tuzo na nini, kwa nini like una feel kwamba yo hii anatumia background au nini, lakini kitu kinapigwa live na unakifeel. Kwa sababu gani? Wanabebwa na vyombo. Yani vyombo ni kitu mama ambacho unaweza ukapata actuality ya msanii pamoja na kile ambacho umezoea kuwa unakisikiliza, hasa pale anapokuwa anatumbuiza live.
Anakifanya.
Na ndio maana unasema kwamba like why Burna Boy au Kanye West juzi tamasha lake lile anatumia nini? Anatumia Auto-Tune kwa sababu vyombo vinambeba. Yani kwamba like msanii anapoingia studio kurekodi kazi lazima sauti yake iwe tamu, na kuwa tamu lazima kuwa kuna effects, si ndio?
Editing.
Yeah, lakini sasa imagine hii ni live performance ambayo hizi settings zinawekwa moja kwa moja ili mtu aweze kuenjoy kile ambacho unakifanya. Ndio maana umewataja wasanii wachache ambao hawabebwi na hizi mambo kwa sababu ni talent, lakini muziki kwenye teknolojia sasa hivi, kwenye era sasa hivi, vyombo ni sehemu mama ambayo inamwezesha msanii kuweza kutengeneza kitu ambacho ni kizuri zaidi, na haipaswi kuzungumziwa katika ubaya kwamba yo omega si effects, I mean sound effects, si hizo auto tune na nini.
Auto-tune.
No, muziki kwa sasa hivi ndivyo ulivyo, lakini ye mwenyewe msanii mwenyewe kaimba vizuri.
Unataka hivyo.
Yani ukiachana kwamba sawa asingeweka hizo effects maybe kusingekuwa na hiyo ladha ambayo imepatikana, lakini muziki wa sasa hivi hivyo ndivyo ambavyo ulivyo, umerahisishwa.
Umerahisisha yani hata wale ambao sio wakali wa live sana kuonekana wakali.
Yeah, kabisa.
Watatupa kitu kizuri. Sasa imagine tunaenda kumwangalia msanii afu tupate tuenjoy.
Na hapa mfano tukimaliza hapa, kuna single ya Mary J Blige inaitwa Without You Si With You. I hope unafahamu, hata unafahamu.
Hebu imba kidogo sasa, imba kidogo sasa uone.
Si no, siwezi nikafanya mambo. Hiyo ngoma sawa, inaitwa Without You, si ndio? Nitaonesha performance walioifanya live. Yo man, yani ukiachana kwamba like vyombo vinapigwa, kuna hizo effects na nini, lakini uwezo wa msanii ni kitu pia ambacho ni muhimu sana kwa msanii yote ambaye anakuwa anafanya live performance.
Na ndio maana pia utakumbuka wakati Marioo ameperform kwenye Trace Zanzibar, watu wakawa wanakumbushia mbona alipiga, ilikuwa ni
Yeah. Ilikuwa ni Audiomack ni nini sijui, sikumbuki ilikuwa ni nini.
yeah, alipiga, watu wakasema mbona kama ile ilikuwa ni noma, vyombo yani ile ilifanyika
Watu wajue kama ifanywe editing nini.
Ile ya Audiomack
editing. Yeah, ilipiga
Ilifanywa mastering ile.
alifanya kwanza, ikaingia studio ikaguswaguswa kidogo,
Yeah, ilifanywa mastering.
lazima
alafu ikatoka ndio ikawa noma.
kabisa. Kwa hiyo hatuwezi tukawa tunaishi maisha ya tukawa tunaishi maisha ya kuogopa kwenda na teknolojia. Sasa juzi kati hapa nilikuwa naangalia interview ya Wizkid, alikuwepo pia Asake, ilikuwepo ni Apple, si ndio?
Yeah.
Akawa anazungumza namna ambavyo pia wao sasa hivi wanatumia AI kuedit kazi zao, Suno Music.
You see that.
Kwa hiyo utasikia lidude likali, Unamsema vibaya Diamond ama unamsema vibaya Alikiba na mtu mwingine. Kwa hiyo teknolojia inaenda, tunaenda na mambo yao.
Yeah, yani watu wasione na notion kwamba like yo si umeweka effects nini. No, hatuko hivyo jamani. Muziki ndo unaturuhusu hivyo.
Unataka hivyo.
Yeah, yani mimi ningesema like msanii anavyotumbuiza labda tupate performance ambazo ni nzuri kulingana na vyombo ambavyo vipo.
Sasa watu wanasema kwamba wajue hivi kwenye hiyo mada ni kwamba ukipitia comments za watu hapa, yani like kama noma sana kwenye live nini, yani isiwe lazima mjue ametumia auto-tune ambayo imesaidia ile vocal kuonekana noma, lakini sio kwamba noma mpaka kudogosha wengine kwamba kwenye live
Auto-tune.
Lakini kaimba vizuri na kaua, ndio.
sana kaua, lakini sio noma mapasa vita live hii mjipange. No, pale hakuna vita live.
Nimeona eti kwamba
Yeah.
Kusema jambia vita live, no, yani isiwe hivyo.
umekuja na jambia vita live sio nini.
Mmesikia wataalamu wakielezea hapa jinsi ambavyo muziki ulivyo kwa sasa.
Yeah, mtu kafanya shughuli yake kawapatia.
Umeona sayansi imekuwa ni kubwa sana kwenye muziki, watu wanatumia vifaa ili kuboresha uwezo wa kuimba live.
Yeah. Ili tu
So
Yeah,
enjoy pia.
tuenjoy.
na wewe kuenjoy pia.
Kwa hiyo inabidi pia mnapo jaribu kuchambua mambo ya kimuziki lazima muelewe kwamba huyu msanii katumia nini kwenye kuimba na tumpe sifa kwenye kile ambacho amekifanya, na
Yeah. Mzingatie hilo, yeah.
Yeah, man.
sio kusema sasa hii ni vita sasa ya live nini. No mzee, vita live ni ngumu.
Vita
Vita live bila auto-tune ni ngumu mno.
ni ngumu. Hata kwa mbele tu ni ngumu.
Hii vita live ni kwa wachache, kina Ramadi, kina Jide Commando,
Yeah. Yeah. Ndo
Yeah, man.
yani akishika mic akiimba utasema bwana huyu amebarikiwa.
Ruby tu akipiga. Hata kwa mfano jana nilikuwa kwenye shughuli ya Upendo Nkone.
Wale hatari.
Mwanangu alipiga bila kombo, alishika mic. Akapiga tu haya we, hadi mimi nikajisahau nikasonyo.
Hivi unajua hakuna wasanii nao ni noma kwenye live kama waimba taarab.
Yeah.
Hata waimba gospel.
Oya, wale watu wale wa mama ni wanaimba.
Sana.
Yule Sabaha akikupigia live, njoo muangalie yule anaitwa Hadija Yusufu, sijui nani, yani live zao njoo mguse Isha Mashauzi, Khadija Kopa anakupigia masaa mawili sauti haikauki.
Ni hatari. Hata Khadija Kopa. Noma.
Wana pumzi, wana vocal, hiyo ndio live.
Nina hivi.
Unaona ile yenyewe kabisa haina msaada wa mitambo.
Miada.
So sio kama anavyosema Sadi, kutumia mitambo sio kitu kibaya.
Yeah. Yeah. Kwa sababu si tu enjoy.
Lengo ni kutupa sisi burudani. Unajua hivi ni msanii gani ambaye kwa wasanii hawa kuimba hata wanawake sio mkali sana kwenye uimbaji?
Yaani sio mkali sana kwenye yani
Uimbaji wa kawaida yani vocal sio noma, yani ashtui. Wapo nani
wapo.
Wataje kwa majina tukusikie.
mtu kama Shishi, umeona sikia Gigi labda au Luludiva.
Sasa Shilole sijui kina Gigimani, Luludiva, hata Ambalulu
Luludiva yule msetie auto-tune afu apite kwenye key.
akupigia live. Sasa iko hivi, si pia auto tune ni kwa hiyo auto tune ni kwamba kama una uwezo wa kuimba pia itakuangusha.
Anasema Luludiva si mwanamuziki ambaye anakaa kwenye key, ni msanii wa siku nyingi, ana uzoefu na muziki.
Hivi mchukulia hata
Yule mkimpa mic mumsetie anaua. Na mtasema huyu ni Divana ama nini?
playback zake umeziona? Lulu D.
Lulu ama ni nini? Yaani tu ukimsetia utaenjoy.
Oya mwanangu, nimekumbuka issue ya Mario ya Trace. Oya alitrend sana mwetu, lakini kumbe sio yani, bora hata si, yani vyombo. Na ndio maana kuna show moja Burna Boy kuna ile show ambayo alienda na vitu vyake kila kitu akashuka, ilikuwa ni Kenya.
Hiyo ya Kenya hiyo.
Ameenda na vitu vyake kwa sababu anajua anatakiwa kuseti nini na nini. Wewe unakuta vitu vimesetiwa, Mario maskini anachukua hivi anapiga Nairobi, lakini inasikika.
Asema licha hivyo, sasa Mario kwenye live.
Mario kwenye live sio mzuri.
Yule ni msanii wa studio. Aingie, afanye ngoma, zitoke, watu
Yeah.
Je, mwanao pia anapenda live?
watembee nazo. Nani?
Pasi wila
Harmonize.
bombo clat.
Mimi yani pia sijai kumuenjoy kwenye live wala sio nisiwe mnafiki.
Yeah, so ana hiyo level ya juu ndo yani
Yani sijai kumuenjoy kusema kweli hapa wow. Yani hapa nasikia msanii wa live anaimba. Hamna. Of course wasanii wengi wakali wa kwetu kwenye live ni wachache. Sio wengi ambao wanaweza
Wachache kama vile.
Unajua waga nafikiri pia kitu kingine huwa haweki nguvu kwenye mazoezi.
kunyoosha.
Haweki nguvu.
Na kipaji pia.
Yeah, no, unajua ukichana kipaji live performance ukifanyia mazoezi una nani, unatisha.
Unatisha.
Yaani kuna wasanii ambao mwanzo tumewahi kuona akianza kufanya hizi live performance wanakuwa hawako vizuri, lakini kadri muda unavyozidi kwenda unaona kuna mabadiliko.
Ukifanya sana
Yeah.
Kwa mfano Diamond kwenye ile show ya alipigaga Zanzibar Amani, unajua ni moja kati ya show zake zinazungumzwa vizuri, alifanya live. Ina maana pale pia alipiga mazoezi. Inawezekana sasa hivi pia ameongeza mazoezi, tukiacha kuzungumzia labda hizo ni vitu vitu.
na unajua Simba akipiga live Inabidi aimbe sana apande. Unajua live atakaoimbe upande ushuke.
Ndio.
Si ndio bwana?
Yeah.
Na Diamond kwenye kupanda na kushuka sio msanii, yani sio mambo yake. Mwenyewe anasema pia. Unakuwa akipanda na kushuka na badaga pua unajua. Mshagundua hiyo? Kama Simba kwenye
Anakwambia?
Kwa inabanwa.
live akisema aanze kupanda ashuke mabonde yale mikia anabanaga pua.
Yeah.
Ndio maana akasema makoo, yani makoo ya live yapo sio kwa kila mtu.
Niseme.
Sio kwa kila mtu.
Umeona koo la Jide? Ile ni koo la live.
Ndio.
Yaani akiimba hii Ruby, haya mavoko haya ni ya live.
Ruby yani kasi.
Hata Nandy mnoma sana kwa live.
Nandy.
Yeah.
Yes, ni mnoma kwa live.
Mzuri.
Sana.
Jamani.
Wewe Nandy?
Nani anajua?
Mfuatilie.
Yani ni mzuri lakini sio level ya juu.
Noma, lakini noma.
Daraja la pili tuseme.
Lakini ni noma, yani unamuenjoy kwamba msanii wa live kwa sababu pia labda kapitia ma THT manini.
Ndio maana nikwambia kwa mfano sasa hivi ukiambiwa umweke Ruby na Nandy, Nandy atakaa tu daraja la chini kwenye
Sasa kuna kuzidiana. Ndio maana Olise na Nio si Jude kwa tofauti kiuwezo, kila mtu wakali.
Yeah, mi level yangu ni kwamba asije akatajwa na kina Lady Jaydee kwa sababu yeye na kina Zuchu na kina nani una.
Nandy kwa Jide, Nandy kwa Jide wewe Jide ana mpinzani.
Yes, ndio maana nakwambia kwamba Nandy waweke na kina Zuchu, nani mwingine Fina pia.
Unaelewa eh? Sema Fina we Fina live. Hivi unajua, ngoja mfano mmoja. Hakuna sehemu ngumu kama BSS mpaka uje kuwa mshindi.
Si ndio nakwambia sasa?
Ndio maana ukija kukuta Chilambo akupigia live, uje kumchukua Fina kwenye live asagwile.
Ni habari nyingine.
Fina ni mtu hatari kwenye live.
Ndio maana nakwambia kina Fina. Lakini sasa Fina ukimweka kwa mfano unataja daraja, utamweka daraja na kina Jide
Sasa unajua Jide
au na kina Ruby? Mbona Ruby tunamweka daraja na Jide?
sasa unajua Ruby na yeye ni level nyingine.
Si ndio hizo? Ndio maana nakwambia watakaa level daraja la pili hapa, watakuwa wenyewe wanashindana hapa.
Unaelewa eh? Hivi Zuchu anakaa kwa kina Fina kwa live? Zuchu of course. Yeah, yule anakaa.
Anakaa kabisa.
Yule anakaa. Kwa hiyo ndio hivyo. So hao wasanii
Hebu hapo kwa Diamond na Alikiba.
Diamond kwa na Alikiba kwa mimi ni live.
Kwenye live.
Kwa sababu ukiangalia Alikiba kuna madaraja tukiyaweka, kwa mfano kina Banana Zorro, kina Barnaba,
Yaani acha kuzunguka, yani go straight, yani unazungumzia live performance nani ndo mnoma?
yani ngoja nazungumzia Alikiba anakaa daraja la kwanza au la pili la waimba live Tanzania?
Daraja la kwanza.
La kwanza.
Jamaa anajua kwenye live.
Kwa hiyo Diamond we Alikiba anakaa daraja la kwanza ama la pili?
Sijajua kwa Esco labda anasemaje.
Alafu kuna daraja la tatu pia.
La pili ni kina nani hao?
Asa la pili hapa.
Kina nani hao? Lao tuanzie hapo kwanza.
Na la kwanza ni akina nani?
Wanaume. Kwa sababu wewe umesema madaraja na namuuliza. La kwanza ni kina nani? La pili kina nani?
La kwanza kina Banana Zorro, tutaweka hapa kina Barnaba,
Barnaba.
Ramadi usimsahau.
kina Ramadi, tutaweka hapa kina tutaweka hata hadi wa gospel, tutaweka kina Luaga, tutaweka kina
Mpaka wa gospel kina Luaga. Kina Paul Clement. Wale hatari wale.
Alafu yani kuna daraja la watu wa juu hapa ambaye ukimsikia mtu anachapa live kwa unasema kweli kina Mbosso, Mbosso anaingia humu juu. Au mimi ndo nani?
Mbosso kwa Ramadi. Daraja hilo.
Yani
Mimi nafikiri, sikiliza.
au Mbosso ashuke ndo daraja la pili.
Mimi kwa mimi. Haina maana ningesema daraja la pili huyo sio mkali. Kwa hata huyu nani huyu Ruby, Nandy, Zuchu, Fina tukaweka daraja la pili.
Ni wakali wako daraja la pili.
Alafu juu akajide kule na kina Ruby wakakaa juu, si ndio bwana eh?
Na kina Ruby. Au huko ndo tutamweka na kina Bella Kombo, kina Upendo Mkono, kina nani Mwando, tutaweka huko juu.
Kina Bella Kombo, kina Rose Muhando, umeona wanakaa juu huko.
Juu.
Lakini haina maana kuwa daraja la pili sio mkali. So
Kuna daraja la tatu ndo tutaweka huko kina Lulu Diva labda.
hao wale sio la nne kweli wale.
Wale basi la tano.
Daraja la hao wale wa mwisho wale wakai.
Wale daraja la tano.
Hamna wakai. Wala wengi na Shilole.
Sawa.
Wale wengi hamna kitu pale.
Wale daraja la kwetu tu sisi.
Sasa kwa wanaume nimekaa, mimi unajua nimepita pita kwenye makanisa kusikia watu wanavyoimba live nini unajua eh.
Ndio. Yeah.
Mimi kwa wanaume daraja la kwanza ataka kina Ramadi, unaelewa eh? Wataka kina
Christian Bella pia mwenzetu ni mbongo kabisa huyu, afu kwa sababu juzi ashapata unani uraia huyu.
Christian Bella, Barnaba, unaona eh? Unaona hapo Ramadi, Bella, Barnaba au watakaa juu Banana Zorro, unaona eh?
Banana Zorro.
Daraja la pili hapa. Hapa ataingia Alikiba, ataingia Mbosso. Unaona daraja hilo eh?
Na nani mwingine hapo?
Wataingia
Mbona kama umeanza na legend then ukaja wasanii ambao wana muda kidogo.
so legend
So legend hapa tunazungumzia tu live.
Asilimia kubwa kwenye hao madaraja yako unaona wengi ambao wako daraja la kwanza.
madaraja. Sasa kama daraja la pili unajua akae kwa nini sio tukuweka.
Haina noma, okay.
Umeona kwa daraja la pili hili Simba kae la tatu.
Pili, Alikiba Mbosso.
Unaona atakaa la pili, lakini kwenye la pili hapo kuna ambao wanaanza juu juu wale. Ataanza Alikiba labda nini Mbosso watu ujue, alafu Simba ndio wanafuata wale daraja la pili.
Mbosso. Mwanangu Harmonize.
Asa Harmonize atakaa la pili mwisho.
Unaona?
Anapambanaga sana.
Akaila tatu. Huku la tatu huko na kina Mario anaingia sasa.
Ndio. Kina Mario la tatu.
Mario, umeona eh?
Jay Melody vipi?
Jay Melody huyu namtia la pili kwa sababu kama Harmonize amekaa pale ataingia la pili pale.
Jay Melody ataingia la pili.
Alafu dogo kapita THT. Noma anajua. Unajua eh?
Ndugu yangu nani mwingine pia?
Daraja la pili. Ila Alikiba.
Baraka Da Prince pia naye juzi ameonyesha kitu, naye ataka la pili.
So lila tatu hili Mario na wenzake tutafuta hapo.
Tutatafuta, tutaweka hapo.
Umeona kwa sababu sio wakali kwenye live. Juma Jux atakaa tatu pia. Unajua eh? Kala tatu. Ila kule juu.
Anajitahidi.
Yaani kule juu obvious, kina level kina Ramadi mfalme hawezi.
Untouchable.
Mimi nishamsikia Alikiba daraja kwanza akai. Unaona eh?
Ni kweli.
Daraja ya kwanza Alikiba akai.
Huo ni ukweli tunazungumza, ni ukweli yani.
Huo ni ukweli. Yaani tusiangalie kwa nini au nini kwenye live Alikiba hawezi kaa daraja la kwanza.
Na kwa sababu ni kwamba unajua Alikiba kuna siku moja ile ilivyoibukaga ile ulifanyaga interview ikawa trending, ni mpaka sasa hivi imekuwa ikizalisha maswali bado kuhusiana kwamba Alikiba na bana pua.
Umeona eh?
Iko hivi sisi ambao
Na ni kweli Alikiba zamani ile Maria
alikuwa na bana
ile wakati ule Alikiba ile Alikiba minalia alikuwa anabana pua, ni ukweli kabisa.
pua.
Si ndio eh?
Yeah, akafanya matizi.
Cinderella, Nakshi Nakshi kote huko. Na zamani kwa ndio ishi kubana pua, kina Hussein Machozi ni hivyo kubana pua, jamaa anabana pua. Unaelewa eh?
Kabisa.
Ila kuna wasanii sisi tunawasikia wao ndio wanaimba yani kina Ramadini, nasema mfano hivyo jamaa make jamani noma sana. Unaelewa eh?
Noma noma noma.
So kusema akae daraja la kwanza haina maana kwamba si hajui kuimba live, hapana. Levels zipo.
Kwenye daraja la pili ndio atakuwa kiongozi wao pale.
Atakaa pale, umeona levels, unaelewa eh?
Nataka niwasikilizishie kitu hapa muone utofauti wa ile video ya Diamond ambayo ina effects na ambayo haina effects inasikikaje, sawa?
Na kitu
Tupe baba. Mambo kwa ushahidi.
Sikia.
Sasa iweke kwenye nani?
Sasa hii sema sauti haina, lakini unasikia beat,
Iweke kwenye mic. Haina sauti.
Yeah, ina kuna yani kuna vitu vingi navisikia,
unasikia sauti inavyosikika. Yaani yeah,
Yeah.
yes, yeah.
So ikiwa imeshapigwa pigwa vitu unasikia, yani vyombo unavisikia kama ni aje ni aje, si ndio?
you hear that. Unasikia.
Hiyo tunaelewa na wala hata wachukue ndugu.
Hivi unajua pia hata Alikiba na Diamond kwenye live hawajaachana sana kusema kwamba ni yani ni namna tu ya umeamkaje siku hiyo, umeelewa eh?
Kuna kitu nilikuwa nataka kukizungumza.
Tizi lako umepigaje sana siku hiyo, yani hawajaachana sana.
Yeah. Alafu kitu kingine pia, unajua Alikiba, nilikuwa nazungumzia tunavyoenda madrasa, tunavyoimba kaswida, kuna kitu watu tunabakigi nacho ambacho niseme pia, kwa mfano kwenye kwaya utaona namna ambavyo kina Ben Paul, tumemwacha Ben Paul ujue balaa jingine wanavyokuwa uimbaji wao.
Wow. Wale watu wa madrasa wabaya wale wenye kuimba wanaimba wale.
Wanaimba. Sasa kwa hiyo Alikiba kuna ile tunasema kuna ile Arabic tone.
He.
Kwa mfano mtu akisema labda nyama, unamsikia hii kuna zile nini zinakuwa maain manini na kwa hiyo Alikiba ile anayo nzuri sana, Mbosso anayo.
Kiba hatari.
So zile Arabic tone pia zinamsaidia. Anaweza akawa Kasimu Mganga pia na hiyo Arabic tone.
Hata Kasimu Mganga.
Ina maana wewe ukiwa unamsikiliza live Alikiba kwa sababu na hiyo Arabic tone, hata kama huta aimbi ile juu, lakini lazima utaenjoy.
Hivi mshamsikia Chila akiimba live?
Yeah,
Savimbi.
Yeah.
au madaraja ya juu kaka.
Savimbi.
Ni hatari kwa afya.
Chila.
Yule jamaa anaweza kakaa, yule jamaa muda wote ukimshtua. Kuna TID.
TID mnyama au ndo daraja la juu sasa.
Umeona eh? Yaani kuna mtu ukimshtua bwana imba live. Chila muda wote.
Anaimba.
Awe kawaka hajawaka.
Awe hajawaka. Kwa daraja la juu umeona tumepata watu wake kina TID kina Chila.
Umeona? Yaani kuna sehemu yani kuna watu fulani ukiambia Chila akimbia nikilala nao oya.
Na kama unaniita. Hatari sana.
Ukimsikia una huyu jamani hatari.
Sasa mimi hapa mnipe mic out. Oh, kwa baba bike huyo hapa. Kwa hiyo
Au tupe mzimu imba Auto-Tune.
Ina distort.
tunamalizaje hapa? Kuhusiana na hii topic ya Diamond, issue ya Kiba, tunajua ni kwa sababu ya ushindani wao, au sio?
Huo ni ushindani wao eh.
Na tumeshazungumza hapa nani anakaa juu, nani anakaa chini.
Daraja moja wale wote wale, daraja la pili wale.
Noma sana. Tuenzetu ni Rwanda. Lakini wakati tunaenda Rwanda, tunaendelea kukumbushana kwamba Akoya Awards 2026 Superdome Masaki Juni 12 ndo jambo ambalo tuzo kubwa kabisa kwa ajili ya mashirika, na hapa ni kwenda kutambua mchango wao, namna ambavyo wanafanya kazi, wanavyo connect na watu wengine, si ndio?
Yeah.
Na pale sasa unapofanya booking yako wewe kupata ticket ya kwenda kujoin pale, unaenda unakutana na fursa mbalimbali. Fursa ya kwanza ni kukutana na wafanya maamuzi kwenye makampuni, lakini pia unakutana na wawekezaji wenyewe. Wewe unataka bidhaa kutoka kwenye kampuni fulani, unakutana na mwekezaji pale.
Pale mnaenda pia kuunganisha brand, biashara zenu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho hufai kukosa. Uwe mfanyabiashara mdogo, mfanyabiashara mkubwa, mjasiriamali, mtu yoyote ambaye unataka kujifunza nini ambacho wengine wanafanya kwenye mashirika makubwa, makampuni makubwa, kwenye Akoya Awards ndio sehemu pekee nzuri kabisa kwa ajili yako. Ni Juni 12, na ili kufanya booking utapiga namba 0717 109 362, 0717 109 362, au unaweza ku-email kwa kuandika awards@akoyaawards.com. Hapo mwisho wa siku utakuwa umepata tiketi yako vizuri kabisa. Kwa hiyo hii si ya kukosa.
Kukosa.
Twenzetu Rwanda, Miss Rwanda.
Yaani kuna mazingira unatazama unasema hivi ipo siku na mimi naweza miliki kama hichi ambacho nakiona hapa na macho yako mawili.
Jumba Kasri.
Bwana, lile ni jumba, lile ni mansion.
Jolly Mutesi ameset standard. Unajua nilikuwa nikisoma comments, hebu ngoja tuangalie hapo.
Ana umri gani binti yule? Dogo sana, hebu tafutia umri wake.
Nilikuwa nikisoma comments, anaitwa Jolly Mutesi hapo.
Anaitwa Joel Mutesi.
Watu wanasema unajua kuna watu wengine wanaishi maisha mazuri, eh? I mean, yani ameset standard kwa watoto wa kike ambao ni maarufu hasa upande wa mamis ambao walikuwa mamis. Unajua alikuwa miss mwaka 2016, eh? Miss Rwanda. So ukiangalia aina ya maisha kwanza, ukiachana na hivyo tu, kuna mamisi wangapi ambao wamepita baadaye au before walikuwepo, si ndio? Lakini angalia namna ambavyo yeye jina lake limezidi kusimama. Mimi nimemfahamu Miss Jolly kutokana tu na mitikasi yake. Unajua kuna wale warembo ambao unakutana nao IG, then unafahamu hao ni Miss. Na kuna time niwahi kuhusishwa, kuna mtu mzito hapa Bongo. Alikuwa ameketi pale ama yeye ndio kwa bibia yake. So ni mtu ambaye ameweza kumaintain umaarufu ukiachana na mambo ya urembo, lakini pia unaambiwa ni mjasiriamali na nini, na pia ni socialite, mtu ambaye ni influencer na nini, yeah, ndio
Jasiriamali.
Na ni mpambania wanawake, wanaitwa advocate for women hizo.
maana amekuwa rahisi sana. Yeah.
Jasiriamali wa nini?
Yaani ukicheka kurasa yake yuko busy chizi mataifa mbalimbali haya. Yaani huku yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi.
Ule mjumba ndugu yangu ule. Ule mjumba ule lazima, ule mjumba Jacob sio wa kila mtu ule.
Huyu Jolly Mutesi
Ule mjumba ni kwa watu wachache sana.
kwa wachache sana.
Ile sana tu.
Ile sana tu.
Umri gani huo?
Yeah.
Jolly Mutesi bana, Miss Rwanda 2016, amezaliwa Novemba 15 mwaka 1996.
Kubwa.
Ana umri wa miaka 29.
No.
Ina maana mpaka
Mkubwa.
Tisini ngapi?
ikifika Novemba 96.
96.
Tuseme ana miaka 30.
Nilijua 2000.
Sasa 96, ina maana 96 huyu
Ah, we, bado mdogo.
Na miaka 30.
akifikisha Novemba 15 ndo inafika 30.
Si ndo ana 30?
Sasa na 29. Jumba kama lile.
Sasa imagine miaka 29 mtu anaishi kwenye ndoto za watu wengi ambao
Ndio maana nikasema Jacob, ile nyumba au lile jumba sio la kila mtu.
yeah.
Ni kwa watu wachache matajiri.
Sana.
Umeona? Mabilionea, mamilionea.
Kwa hiyo mnataka kusemaje?
So ujasiriamali wa nini? Mimi nimeuliza hapo.
Atuambie ndugu yetu yeye.
Kwani wewe mbona unaweka doubt yani? Eh? Hustle za mtu matunda yale ni mchapakazi yule.
Sababu of course ni miss afu ni of course ni mimi niseme kitu kimoja, nimeelewa nimekusikia vizuri sana.
Hustler.
Ni mrembo. Unajua eh?
Yeah.
Mpambania haki za wanawake.
Huko kuna hela sana, unajua eh? Hizo ni harakati.
Biashara zake kubwa ni zipi? Unajua natamani kufahamu.
Mimi nafikiri kwa sababu ya urembo, na
Kwa nini unataka kujua biashara zake? Na ana kampuni ya urembo.
Jolly Mutesi.
mimi nafikiri urembo wake, mimi nafikiri kuna nguvu ya mtu mwingine pembeni au watu ambao wamechangia kumiliki jumba kama lile.
I see.
Mimi nakwambia labda kama nilikuwa na biashara kubwa Jacob, tungejua kama ni biashara ba viwanda, isingejificha, sawa eh?
I see.
Ndio.
Ungesema Mutesi labda anamiliki kiwanda fulani cha nguo, cha vipodozi. Sasa tungesema ni mtu ambaye amewekeza katika industry area. Maybe pesa yake anipata huko. Unaelewa?
Kabisa.
Ujasiriamali wa namna gani? Tungejua hela yake labda anapatia huko. So inawezekana kwa sababu Mzimu amesema hapa kuna wakati alisikia kuna mtu yupo, unajua, na mtu ambaye kigogo.
Je, nilikuwa nasoma comments unasemaje? Au nani ya rais wa kule kule nini like pasi watu nini?
Na
Unajua kila mtu anasema la kwake.
sababu mwanangu ile, sababu ile jumba mzee
Wanasema pia ni business consultant, wale ambao wanakuja kupa elimu ya biashara nini.
Lakini sio kwa hiyo hela sasa kaka.
ndio jumba lile.
Hivi kwanza unajua kuna mansion, kuna mega mansion, sawa?
Ile ni mega baba.
Alafu ukiachana hilo, angalia zile decorations ambazo zinahusu. Yaani unajua kuna muda unashindwa kuelewa hii ni sebule ama ni chumba ama nini, kwa sababu vitu namna ambavyo vimewekwa mule ndani.
Hivi unajua Afrika Mashariki kwa watu mashuhuri yule ni kwa kike yule ni miongoni mwa watu ambao wanamiliki jumba hatari.
Wa kike au in general, wa kike. In general nafikiri ni in general kwa mastaa kwa Afrika Mashariki
Nadhani
Afrika Mashariki
useme.
inawezekana yeye wa kwanza.
Yaani nafikiri
Maana
inawezekana labda
anaweza yeye.
huwezi kuingiza za kina Nana Dolls pale kaka.
Pale hata
Si ndio nakwambia.
Kile kipande ya nana kwa ile jumba lile.
Haiwezi kuingia. Ni kipande kaka, ndio maana nakwambia haiwezi kaingiza pale.
yeah, sure. Hata Khaligraph pale aingie.
Ah, mwanangu ile ni hatari.
Haingii.
Khaligraph pale aingie.
Kwa sababu watoto wa kike wakali East Africa ambao wana majina tu wanahesabika, tunajua kina Kote.
Yule mkali yule.
Sio mkali, nazungumzia watoto wa kike wenye majina mastaa sasa. Hapo
Yeah.
hapo mkali ondoa.
Escobar.
Basi nimesema wakali na mastaa.
Master basi.
Sasa kuna watoto wakali alafu kuna mastaa.
Master.
Nimesema watoto wakali.
Ana nyumba kali nani Akothee,
Akothee
Akote lakini
lakini
ana hela kitambo.
haikuti ile.
ile haingii kaka.
Ana hela kitambo lakini
Ile kaka
Sasa yule si
pale ingi.
haingii.
wazungu pia nao pale.
Ile haingii.
Yule lile
Yaani
Haya, nani mwingine utamweka? Ukiwaeka wale kina nani yule Vera Sidika anamiliki nini?
Anacho chomiliki.
anamiliki nyama za sambusa.
Lakini sasa tunakwambia, lakini yeye anamiliki nyumba pale. Ana nyumba mbili, ana nyumba.
Esco mnafiki sana.
Thamani ya nyumba ni choo, au sio?
Anamiliki.
Haya, njoo kibongo bongo Wema Sepetu. Sasa si wako ngoja kabla si wako East Africa.
Sema
Wolper ataingia pale. Yule ni overall nadhani.
Sikia bana, Tanzania hamna kwanza, useme nini?
Labda kuna mbwa watu wa juu.
Kwa mastaa wa kike Bongo hakuna kama ile.
Mwenye nyumba kali kama ile asogelee. Lady Jaydee.
Umeona? Bongo hakuna mwenye nyumba kama ile.
Sawa.
Na kwa wanaume wengi pia.
Yaani hata waopa pale.
Hivi hata wanaume nani anafika pale?
Mwanaume.
Hamna, yani kwa mtu maarufu. I'm telling you.
Kwa
Unajua mimi nilipokuwa naitazama nikawa nataka kufanya comparison na ile nyumba ya juzi ya nani ile boss gani Mwarabu yule ni GSM.
Yaani kwa mtu maarufu labda tuseme mastaa.
Lini tulikuwa tunazungumzia ile
Salah.
Salah.
mjengo gani usikuwa unaonyesha moja wako kwenye nani?
Salah, yule mashine ile.
Ile
Ndio
Kama ile, kama ile.
tulionyeshwa kipindi cha iftari Ramadhan.
nilikuwa nafanya comparison nikaona like yani unajua same vitu ambavyo vinakaa kwenye meza moja.
Kama ile. Kama Salah ile.
Hasa Shum sasa kwa hadhi ya GSM ni nani anaitwa?
Salah.
Ndo GSM ndo mdogo
No, mdogo wake.
Mdogo wake.
wake. So angalia hadhi ya hiyo mijengo alafu na hadhi ya jina la mtu alafu muangalie na mrembo mwenyewe.
Na watu wenyewe, Kwa hiyo tuseme kwamba kibongo kwa wasanii hakuna, ila kwa watu wenye hela wapo.
Yeah. Hakuna. Hapo assume kwa masaa hapana.
Lakini tukiweka kwa mastaa East Africa hamna, yeye ndo wa kwanza Jolly Mutesi.
Imagine.
Sijui kwa Uganda mimi never know, kina labda kina nani wale.
Tungeona wasanii hawezi acha bwana.
Kansiime au nani?
Au Chameleone.
Kina Vinka wale chips na ketchup labda watakuwa nazo, lakini
Kansiime.
Kina Joshua Baraka.
ila kibongo, bongo mwanangu.
Kwa Afrika Mashariki bana, usiseme tu kwa Bongo.
Kwa Afrika.
Unajua Jolly Mutesi amekuja kuonesha kwamba like kila opportunity unaoipata ama iheshimu portfolio yako.
Tumia.
Yaani kwa sababu unajua ameanza kwenye umisi. Umaarufu umeanzia pale, si ndio? Ni kwamba ndio sehemu ambayo imeweza kumfungulia milango. Kwa kila opportunity ambayo ilikuwa inakuja ameweza kuitumia vizuri. Lakini pia naamini yuko smart kichwani. Unajua kuna vitu vingine bana haviji tu hivi hivi like kuna warembo wengi
Obvious iko obvious, iko smart.
Hata kama kuna mtu kakutana naye ana hela ukampangilia
hata kama ukisema kuna mtu yeah.
Yule iko smart.
fresh, ni akili.
Yani hata kama ukisema kuna mtu, watu wangapi tu wanafanya podcast wanasema kwamba nilikuwa nahongwa mimi.
Yule iko smart.
Anakwambia nilikuwa nahongwa, mtu ananipa hela hata atembei na mimi, alafu napiga mahesabu zilienda wapi? Lakini hata kama kwa Jolly kwamba ingekuwa hivyo, basi ufahamu kwamba namna gani ambavyo anajua thamani ya fedha na hata kwamba like ni vitu gani ambavyo anaweza akavifanya kwenye kutengeneza kuwa na asset ambayo inaweza ikaishi kwa muda mrefu.
Yule Nana Dolls, very smart. Wako smart.
Unaona ambavyo inakuwa
Nadhani pia discussion ziwe nyingi kwa Jolly Mutesi kuliko discussion iliyokuwa kwa Nana Dolls kwamba mpata wapi hela na nini na nini kwenye ile gorofa.
Pia iko smart.
Si ndio sasa kwa wenzake hapa kibongo bongo ile Nana Dolls.
ni smart. Na uwezo ukashindana na mtoto wa kike.
Huwezi.
Usishindane na mtoto wa kike.
Hivi kibongo bongo Nana Dolls jumba lake pale anawakalisha wengi.
Wengi tu.
Inaeleweka.
Noma sana.
Inaeleweka.
Ana nyumba kali ya pesa, ana gari kali.
Lakini ile Jolly kwa mrembo mwingine ambaye atakuja kuijibu.
Nani wewe bwana?
So mrembo. Hivi nani kwa hiyo Diamond msema nyumba yake ingie.
No, hajaisha bado.
Nyumba gani? Haijaisha.
Haijaisha eh?
Labda ingeisha tungesema.
Ya Madale.
Wewe nawe.
No, hapana.
Sasa lazima jamani tunagusia mastaili waweze kuona kwamba tuna
Hiyo ya Madale yenyewe ingi kwa Wolper.
see?
Ni nyumba nzuri lakini sio unajua kuna nyumba nzuri na
Au ya way back.
Ya Madale ni nyumba ya kwanza ya
nyumba kali.
Hizi
Ndio nasemaje?
zamani.
way back.
Japokuwa amekarabati ni kali, lakini nyumba nzuri.
Amekarabati. Ni nyumba nzuri lakini sio nyumba kali. Unaelewa? Yaani kuna uzuri.
Kali lakini sio nyumba ya ile kusema hii nyumba hii ya kifahari.
Hoja.
Ni kali.
Sasa si ndio ukali ndio ufahari, yani mabra,
Yaani haishtui yani au bulibuli ukiona yani. Au tusemeki.
Au fanye
Kuna maeneo ukifika basi bwana.
Hivi Kiba ndo nyumba yake amefichaga kabisa eh?
Hujafika? Nyumba kali lakini
Haifiki hiyo ya Madale.
nyumba we kali.
Afu wewe mbona unapambania Madale?
We Madale kali ya Kiba. Kiba mzee ghorofa moja babu.
Ni ghorofa moja. Harmonize naye ndo hajakamilisha, anasema ameinvest pale 2 billions.
Kali. Pia kisha ni kali. Yaani Harmonize, Alikiba, Diamond, wale nyumba zao ni kali.
Kisha pia ni kali.
Ziliisha.
Yaani in short ya Jolly ni mega. Yaani ile ni mega.
Ile ni papa nyangumi.
Ile ni mega. A mega luxury house ama mansion.
Sasa ile enjoy ile mimi niko ndo Mutesi.
Ile ingekuwa ni mimi, lile jumba lile.
Wewe.
Sikai peke yangu.
Ndio.
Ndugu zangu naleta ndugu zangu, sijui kama mzee.
Au utakuwa unafanya ukarabati, utakuwa unafanya ukarabati kila baada ya mwezi.
Yaani jioni tunakula hapo chini hapo. Sasa unajua, akamu raha asema jumba lile
Trust me.
Sasa una hela wewe.
ukiwa peke yako.
Hasa ubaya angalia wamiliki wengi wanavyoishi. Unakuta jumba kama lile asilimia kubwa wafanyakazi.
Tu.
Kwa sababu utakuwa na wafanyakazi hata kama wafanyakazi zaidi ya wawili mpaka watatu kwa ajili ya mazingira ndani. Itabidi uwe na mlinzi zaidi ya mmoja. Utakuwa mfanyakazi kwa ajili ya nini? Kuna swimming pool, sui mambo ya garden, sui. Ya unakuta like labda uko wewe na familia yako, lakini wingi wa watu ambao mpo hapo, mpo mpaka 15 mpaka 20.
Kwa hapo sawa, kwa hapo sawa. Lakini mimi sasa kama iko na wafanyakazi wengi, nitapenda muda wa kula jioni tunakula wote.
Unaona inavyokuwa. Yaani wewe unailipia nyumba yako.
Yaani tunakula wote kisinia na wafanyakazi wangu.
Yaani ndio nasemaje?
Sasa kwa majukumu ulionayo inawezekana hata hiyo nafasi, kwa sababu
Yaani kama
Jumapili nimepata.
mpaka umeshakuwa sasa ndio unakwambia hivi, kwa majukumu ambayo unaweza kuwa nayo. Wewe sasa hivi si unaona majukumu ulionayo, si ndio? Siku na muda kula yako ni saa ngapi? Hata saa 6.
Kwa mbinde yani. Hapa sijakula bado.
Sasa ndo hapo hujakula. Mimi mwenyewe inawezekana hata saa 6 saa ngapi, si ndio? Sasa imagine una jumba lile, ina maana utakuwa na biashara nyingi, mix ya kazi zako.
hapo kitu kingine hauwezi
Hiyo Jumapili ndo una siku unasema hata ninyoshe mgongo.
Hivi umegundua tu enjoy.
ukaenjoy kwa sababu kwenye mwezi mmoja enjoy.
Hawaenjoy. Na ndio maana wengi wanayapangishaga.
Mimi nimewahi kumwambia mtu, unajua mtu ambaye ni tajiri anaenjoy ni mtoto. Unajua watoto, angalia tu kipindi mzee wako ana hustle, hata kama like tuseme like wazazi wetu wakuwa na maisha hayo, lakini kitendo cha kwamba like wewe unafie hauna njaa, unakula, ukililia kitu unapewa na nini, una enjoy sana maisha kuliko
Kweli.
Kama sasa hivi Mili ndo anaenjoy, hata mimi Tiffany ndo anaenjoy.
mzazi wako namna ambavyo ana hustle. Yaani unasikia, wewe unaweza kuwa na gari, una drive sana, ni kutokana kwamba mitikasi hapa na pale. Unaweza kutumia jet kwenda sehemu fulani. Lakini like una nyumba kubwa kama ile, watoto ndo wanaishi, sijui nini, like here, yo man, wale ndo wana enjoy maisha.
Na ndio maana matajiri wakipata muda wa kuspend kwenda kubeba vacation
Yaani wale ndo na yeah,
Anazima hadi simu.
wanatumia kweli kweli.
iko hivyo yani.
Mtu anazima hadi simu.
Yaani iko hivyo.
Kwa sababu muda alikuwa hana siku za kazi.
Muda huna. Kwa sababu like yani wewe busy ndo sehemu ya maisha yako.
Noma sana.
Alafu na
Ila Mutesi ataenjoy, si mwanamke.
she's busy bro. She's busy.
Angalia page yake
Yaani angalia nani yake, utaona mara UK, mara sijui yupo wapi, mara sijui yupo wapi.
Sasa kipi bora?
na
Sasa na usipofanya hivyo you won't make it bro. Yaani kama uko busy hauwezi uka make it in life bro.
utachanganyikiwa. Ndio maana unaambiwa you can't, unaambiwa don't stop.
Yeah man, keep going. Keep
Noma sana.
Keep pushing.
going bro. Keep pushing.
Bana, sisi tumemaliza na hiyo keep going, keep pushing.
But not keep pushing P. Don't push P bro.
Noma sana. Ametisha sana pale German Jacob. Ametisha sana Esco Donald Mwamba, mimi ni Sadi TZ mbeba maono ya mtaa, taa ya mtema waka nangu mnasemaje? Nyuma kamera amesimama Maganga. Ai ai.